Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ahibba, ayuha al-muslimun, enyi vipenzi, enyi Waislamu, wa nahnu fi shahri Ramadhan, na sisi tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inna min ni'ami llahi al'azima ala ibadihi, hakika miongoni mwa neema za Allah kubwa juu ya waja wake, an ja'ala lahum mawasima mutaaddida lilibadat, pindi alipowajalia misimu mingi kwa lengo la kufanya ibada. Tuktharu fiha taat, kuna kithirishwa katika misimu hiyo utiifu mwingi. Watughfaru fiha dhunubu wasayiat, na yanasamehewa katika misimu hiyo madhambi. Wa inna min ajalli hadhihi almawasim wa akramiha ala Allah shahru Ramadan almubarak, na hakika miongoni mwa misimu iliyokuwa mitukufu zaidi katika misimu yote ya ibada na iliyokuwa mikarimu zaidi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni huu mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake kumeteremshwa Qur'an, Qur'ani ambayo hudan linnas, ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda wal furqan, na hii Qur'ani ni ubainifu utokanao na uongofu na ni kitu ambacho kinatenganisha kati ya batili na haki, kati ya batili na haki. Qur'ani inakuja kutenganisha kwamba hii ni haki na hii ni batili. Hii Qur'ani ambayo inafanya hii kazi kubwa ambayo inawalea viumbe imeteremshwa katika mwezi mtukufu Ramadhani, ikiwa ina maana ya kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi usiofanana na miezi mingine katika utukufu, na miongoni mwa sababu ni kwamba ndani yake kumeteremshwa Qur'an tofauti na miezi mingine. Fayalahu min shahrin karimin wa mawsimin adhimin wa mawsimin adhimin shahrul barakati wal khairat shahru siyami wal qiyami. Ni uzuri ulioje wa huu mwezi mkarimu na msimu uliokuwa mkubwa, mwezi wenye baraka, mwezi wenye kheri, mwezi wa kufunga, mwezi wa kisimamo cha usiku, shahru rahmati wal maghfirat, mwezi wa kupata rehma za Allah na kupata msamaha wake, wal itqi minan nar, na kuacha huru na moto, shahrul judi wal karam, ni mwezi wa ukarimu, wa kujitoa na kujitolea kufanya mambo mbalimbali ya kheri katika kusaidia ndugu, jamaa, marafiki, mafakiri na maskini katika mahitajio yao mbalimbali, kuwatembelea wagonjwa na kuwapa yale ambayo wanayahitajia na mengineyo katika mambo ya ukarimu. Huu ndio mwezi wake. Walbadhli walata walmarufi walihsan, ni mwezi wa kutoa kile ambacho unakipenda, ni mwezi wa kuzawadia watu vizuri, ni mwezi wa kufanya mema na yote yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu bimuqaddami hadha ash-shahr al-azim, hakika alikuwa Mtume wa Allah sawa na salam ziwe juu yake akiwabashiria maswahaba wake kwa kuingia mwezi huu mtukufu. Wastahithuhum fihi ala alijtihadi bil a'mali salihah, na alikuwa akiwahimiza wajitahidi kufanya matendo mema katika huu mwezi mtukufu, min alfaraidhi wan nawafili, katika ibada za lazima kama vile swala na ibada za sunna kama vile kuswali rakaa mbili kabla ya swala ya faradh au baada yake, na sunna zingine. Min salawatin wa sadaqatin, katika sunna za swala na sunna za kutoa sadaqa. Wa badhli ma'rufin wa ihsan, na kufanya mambo mazuri na mambo mema. Wa sabrin ala ta'ati llah, na kuwa na subira juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imarati naharihi wasiyami bisiyami, na kuimarisha mchana wa Ramadhani kwa kufunga. Wa lailihi bilqiyam, na kuimarisha usiku wa Ramadhani kwa kusimama kisimamo cha swala ya tarawehe. Wa shaghli awqatihi almubaraka, na kushughulisha wakati wa Ramadhani wenye baraka, wakati wa Ramadhani wenye baraka, mtu akaushughulisha wakati huu bidhikri washukri watasbihi watahlili wa tilawati alquran, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana na kumshukuru sana na kumsabih kwa kusema subhanallah mara nyingi kwa wingi, watahlili na kusema la ilaha illa Allah mara nyingi, na adhkari kwa ujumla wake. Mtu akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ambavyo tutakapokuja kuona huko mbele fadhila na ubora na uzito wa adhkari katika miezi isiyokuwa Ramadhani, vipi itakuwa uzito wake katika mwezi wa Ramadhani. Wa tilawati alquran, na kuisoma Qur'an. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Anas ibn Malik radhi Allah zimwendee, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, hadha Ramadhanu, huu ni mwezi wa Ramadhani, qad jaa, umekwisha kuja tayari. Tuftahu fihi abwabul janna, hufunguliwa katika mwezi huu milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabun nar, na hufunguliwa katika mwezi huu milango ya moto. Watusalsalu fihi shayatinu, na hufungwa minyororo mashayatin katika mwezi huu wa Ramadhani. Warawa Ahmad ibn Abi Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala lamma kana hadhara Ramadhanu, pindi ulipokuwa umehudhuria mwezi wa Ramadhan, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, qad jaakum Ramadhanu, hakika imekuijia Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi wenye baraka, iftaradha Allahu alaykum siyamahu, amekufaradhishieni Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu kuufunga mwezi huu wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabul janna, ufunguliwa katika mwezi huu milango ya pepo. Watughallaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa katika mwezi huu milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na hufungwa minyororo mashaitani katika mwezi huu wa Ramadhani. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, Katika mwezi huu kunapatikana usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, atakaye haramishiwa kheri yake hakika atakuwa ameharamishiwa kheri kubwa sana. Wa thabata fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na imethibiti kutoka katika sahihi mbili kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, imanan, kwa imani ya kweli, wahtisaban, na kwa kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu mtu atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Waman qama lailatal qadri imanan wahtisaban, na atakayesimama kisimamo cha usiku wa Lailatul Qadr akiwa na imani ya ukweli na akitarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, man qama ramadhana, mwenye kusimama kisimamo cha Ramadhani, yani tarawih, imanan wa ihtisaban, kwa imani ya kweli na akitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyo mtu atasamehewa madhambi yake ambayo yametangulia. Alhadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sallallahu wasallam ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.